Hivi ndivyo hali ilivyo katika Mahakama Kuu Masjala Ndogo ya Dar es Salaam, ambapo ulinzi unaonekana umeimarishwa, ambapo askari wanaonekana wakidhibiti maeneo ya kuingia na kutoka, huku wafuasi wachache wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakisubiri kwa utulivu. Ndani ya mahakama hiyo, Jaji Elizabeth Mkwizu anatarajia kutoa uamuzi wa maombi yaliyowasilishwa na mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu anayepinga uamuzi wa mahakama ya Kisutu kuahirisha kesi yake ya kuchapisha taarifa za uongo mtandaoni. Katika maombi hayo, Lissu anaiomba Mahakama Kuu itoe tafsiri ya uhalali wa uamuzi huo wa Kisutu uliofanyika Juni 2, 2025. Upande wa serikali umepinga maombi hayo kwa hoja kuwa hayaruhusiwi kisheria na mahakama haina mamlaka ya kuyasikiliza. Jopo la mawakili wa Lissu limejibu kuwa maombi hayo ni halali na mahakama ina uwezo wa kufanya mapitio. Uamuzi unatarajiwa kutolewa siku ya leo Julai 11, 2025. Hii ni ABT Media na mimi ni Irene Nziku.